Elias Ngole, diwani wa kata ya Nyanguku. Kwa siku ya leo tumekuja kutimiza ahadi yetu ya kuwagawia wanafunzi wetu wanaojiunga na kidato cha kwanza. Tumegawa zawadi ya kaunta buku 9 na kuna watu walitoa ahadi ya kalamu, naona wamegawa na mathematical set. Tunafanya hivi ili kupromote elimu. Nyanguku tulikuwa nyuma sana. Tulikuwa nyuma sana. Sasa tunaona kama zoezi hili tulianza mwaka jana na lina mwendelezo. Mimi nimesoma mazingira magumu sana na kuna wakati hata shule sikufikia malengo yangu. Nilitamani sana niwe na elimu ya juu sana, lakini kutokana na maisha magumu sana ya wazazi wangu sikuweza kufikia malengo yangu. Sasa ninapokuja kupata bahati ya kuwa kiongozi, lakini bado nikapata neema ya Mungu ya kuwa na afya njema, na saa zingine ninapoenda shambani kulima napata mazao ambayo kimsingi nikiingia sokoni yananipelekea kunisukumia kwamba angalau ile 1 ya 10 ambayo natoa kanisani niirudishe na kwa wananchi wetu. Familia zetu hizi sio kwamba wote tunalingana maisha. Kwa mimi kilichonisukuma ni hicho kwamba mimi nilikosa elimu kutokana na mazingira magumu ya wazazi wangu. Hii hatufanyi kisiasa, na kwa kata ya Nyanguku bado nasema tulishasema ni kazi endelevu, yaani ni kauli mbiu ambayo itaimbwa milele. Haijalishi nipo mimi yupo nani, tulishasema hii ni ahadi ya diwani. Diwani ni taasisi. Ngole ataondoka atakuja mwingine. Anayekuja anatakiwa aendeleze pale tutakapokuwa tumefanyaje, tumekomea. Kwa hiyo hii ni programu endelevu. Blaza, hapa sitafuti kula, kula zinatafutwa kwa wajumbe. Ukiangalia watoto sio wapiga kura, lakini natumia zaidi ya milioni 2 kugawa makaunta kwa shule moja. Hii milioni 2 ukijumlisha na tulikotoka, nimetoa matofali kwenye makanisa, nimejenga mabanda ya mabodaboda, nimesaidia wananchi mmoja mmoja. Ukija kupiga hesabu huku inaelekea karibia milioni 20. Milioni 20 kama kuna mtu anatazama kwamba anafanya haya mambo kisiasa, ningeweza kukunja milioni 10 nikaweka pembeni nisiwajali hawa, alafu tukutane kwenye ukumbi na wajumbe.
Nashukuru. Kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Mwalimu Innocent ya sasa ni afisa elimu kata ya Nyanguku. Kwanza zoezi hili hasa ni zoezi muhimu sana kwa siku ya leo sisi kama kata na hususan shule ya sekondari ya Nyanguku. Tumefurahishwa kabisa na tukio hili ambalo najua kwamba litaleta hamasa hasa kwa ajili ya wazazi, ili wazazi waweze kuitikia kwa ajili ya kuendelea kuleta watoto wetu hapa shuleni. Kwa hiyo niseme kwamba nitoe wito tu kwa wazazi, niwaombe basi waungane pamoja na mheshimiwa diwani wa kata hii kwa ajili ya zoezi hili la kuleta hamasa kwa ajili ya watoto wetu. Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyanguku Elias Ngole amefanya kazi kubwa ya kuleta hamasa, kwa sababu zoezi hili sio kwamba limeanza mwaka huu, limeshafanyika miaka yote iliyopita. Na niseme kwamba kwenye kata ya Nyanguku hakuna shida yoyote, wanafunzi wote wanaopokelewa katika shule zetu ya kata yetu ya Nyanguku, kwa maana ya shule ya sekondari ya Nyakato na shule ya sekondari ya Nyanguku, wanafunzi wote wana uniform na wanapendeza.
Na mwitikio tunauona unakuwa mkubwa. Unaweza ukaona siku ya kwanza tu tuna watoto 71 na bado wanaendelea kuingia, na hivi ni asubuhi saa 3, lakini bado watu wanaendelea kuingia, na tunatamani kwamba siku ya leo na kesho tutakuwa tumemaliza zoezi la kusajili watoto wa kidato cha
Hii ni shule ya sekondari Nyakato Geita ambayo ina jumla ya wanafunzi 204 kabla ya kidato cha kwanza kuripoti. Kidato cha kwanza walipangwa wanafunzi 73, lakini hadi hivi leo wameripoti wanafunzi 51, isipokuwa wanafunzi 22 tu ndo ambao hawajaripoti. Tunao wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao ni 51, tunao wanafunzi wa kidato cha pili ambao ni 130 kwa takwimu, tunao wanafunzi wa kidato cha tatu ambao ni wanafunzi 44, tunao wanafunzi wa kidato cha nne ambao ni wanafunzi 28.
Uwepo wa utoaji wa daftari kwa kila mwanzo wa mwaka na ikimaanisha Januari umeongeza tija, umeongeza uwepo wa wanafunzi kuatendi shule kwa sababu mwanafunzi anapofaulu kwamba kuingia elimu ya sekondari anakuwa hana vifaa vilivyo kamilifu.
Na wengine wapo, yani kwa mfano anakuja hata na madaftari hata matatu, anakuja yani akiambiwa kwamba mheshimiwa diwani kule anatusaidia kugawa madaftari, ndio maana wanavutiwa wengi wanafunzi kuja hapa shuleni.